Kondoo, ninavunja vunja vifungo vya miguu, vifungo vya miguu, vifungo vya hasara kwenye miguu yako, navunja vunja kwa damu ya mwana kondoo, kamba za mauti, mkatale wa uchawi, mkatale wa uganga, mapingu ya chuma kwenye miguu yako ninayafungua leo kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua miguu uende ng'ambo, na kufungua miguu ukastawi sana, na kufungua miguu ukafaulu mitihani darasani. Wewe uliyefungiwa mwaka wa kwanza austawi, wamekufunga usisome, wamekufunga usifaulu, leo nakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Wameifunga biashara yako usistawi, leo nafungua biashara yako kwa damu ya mwana kondoo. Wamefunga huduma yako isistawi, leo nafungua huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Wamekufunga kwenye ajira, leo nakufungua leo, nakufungua leo. Wamekufunga kwenye mshahara wa 200,000, leo nakufungua, nafungua miguu yako iende ikatangaze Injili, miguu yako iende ikastawi, miguu yako iende ikatumike, miguu yako naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Kamba za mauti kwenye miguu yako nakatilia mbali, kamba za uchawi kwenye miguu yako nakatilia mbali, kamba za hasara kwenye miguu yako nakatilia mbali, kamba za ushirikina kwenye miguu yako nakatilia mbali, magonjwa ya miguu nafyeka magonjwa ya miguu, naondoa magonjwa ya miguu yanayokurudisha nyuma, magonjwa ya uchawi, magonjwa ya kutostawi, hayo magonjwa ya uchawi na yakatilia mbali, na vunja vunja kwa jina la Yesu Kristo, na vunja vunja, na komboa miguu, na komboa hatua kwa damu ya mwana kondoo. Ndio sharabakapasitiliamaka lakasakatarabaushelilamaka ribosakapariamaya rikosayantakaboshelimaya ribosakataramaka yandoroboshekiamaya. Amen. Ayubu 29:15 anasema hivi: nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Mfanye Mungu awe miguu, maana unachechemea, biashara yako inachechemea, kazi yako inachechemea, faida yako inachechemea, kipato chako kinachechemea. Ndio anasema hivi, nalikuwa macho kwa kipofu. Kama una macho, mwambie Yesu uwe macho yangu, mwambie Roho Mtakatifu uwe macho yangu. Aha, nalikuwa miguu kwa anayechechemea. Kwa hiyo kuanzia leo mwambie Yesu awe miguu yako. Wewe unayenifuatilia, mwambie Yesu awe miguu yako, awe macho yako. Nalikuwa macho kwa kipofu na alikuwa miguu kwa anayechechemea. Madam hatua za ujenzi wa nyumba yako zinachechemea, mwambie Yesu uwe miguu, uwe hatua zangu za ujenzi wa nyumba. Nyumba imekwama, wenzako wanaanza ndani ya mwezi mzima wameshamaliza kujenga. Wewe mwaka wa kwanza wapi, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Kumbe tunahitaji Yesu awe miguu au awe hatua, aingilie kati. Haleluya. Msingi umekaa miaka 10. Kule kijijini kwetu msingi ulikaa miaka kama 15. Miaka 15. Mtu amefungwa hatua asijenge. Naagiza kuanzia sasa, yule mchawi aliyefunga hatua zetu za ujenzi na mlipua kwa radi kwa jina la Yesu Kristo. Aliyefunga hatua zako za ujenzi na mlipua. Aliyefunga hatua zako za biashara na mvunja kwa jina la Yesu Kristo. Yule anayetumia ushirikina kukufunga ili usistawi, haribu huyo mshirikina, haribu majini yake, haribu uganga wake. Amefunga nyumba yako isiishe, amefunga usisonge mbele, haribu huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akawe hatua za miguu yako. Bwana Yesu akawe hatua za miguu yako, akawe macho wewe uliyo kipofu ambaye huoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 30:12 na 13 anasema, kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Waiharibu njia yangu, wauzidisha msiba wangu, watu wasio na msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando. Miguu yako inasukuma kando. Ulikuwa umenyoka hivi, wanakusukuma kando. Maadui aidha wa nyumbani mwako Au marafiki zako au waliokuzunguka kwenye ajira, waliokuzunguka kwenye biashara wanakusukuma kando, nao unachekelea, unasema ni mapenzi ya Mungu. Unasema Mungu amepanga upate hasara. Unasema Mungu amepanga, unamsingizia Mungu kwamba amepanga wewe maskini. Unamsingizia Mungu kwamba amepanga usijenge. Wa maadui wamekusukuma kando. Anasema kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, uisukume miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Wanakusukuma kando kwenye biashara yako. Kuanzia sasa, aliyekusukuma kando, aliyetumia majini leo kutusukuma kando, kutupandishia njia zao za uharibifu, nasema huo ni uharibifu waliotupandia, ukawanase wao. Uharibifu wa hasara ukawanase wao. Wamepanga njama za kukuibia, wamepanga kukusukuma kando. Aliyepanga mikakati ya kutusukuma kando, yeye na muharibu kwa jina la Yesu Kristo, na muharibu kwa jina la Yesu Kristo, na msambaratisha yule mganga wa kienyeji, yule mchawi, yule mshirikina na majini yao, na wasambaratisha. Wamesukuma miguu yetu kando, wamesukuma biashara yako kando, leo nawasambaratisha kwa damu ya kondoo. Unashangaa umeanzisha biashara, wanakusukuma kando, wameanzisha mradi, wanakusukuma kando, kumbe wamepanda njia zao za uharibifu, wamekuotea, wamekupandia uharibifu. Leo nawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Waliokupandia miguu yao, waliokusogeza kando, wamekutoa kwenye reli, wamekusogeza kando, leo nakurejesha miguu yako, narejesha kwa damu ya mwana kondoo. Hatua zako leo nazikomboa, zinamilikiwa na Bwana, nammilikisha Yesu. Hatua zetu za maisha nammilikisha Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Macho yetu nammilikisha Yesu, hatua zetu nammilikisha Yesu. Nakomboa miguu, nakomboa miguu, nakomboa hatua kwa damu ya kondoo. Hatua za elimu nazikomboa kwa damu ya mwana kondoo. Hatua za ufugaji nazikomboa kwa damu ya mwana kondoo. Hatua za kilimo inakomboa kwa damu ya mwana kondoo. Hatua za ujenzi, hatua za biashara, hatua za ujenzi wa nyumba nazikomboa. Hatua za biashara nazikomboa. Hatua nakomboa, hatua nakomboa, nakomboa miguu. Shika miguu yako, komboa. Shaka parababarabasayata yandakaposeteliramaka yandekeposiarabababa. Nakomboa miguu, nakomboa nafsi kwa damu ya mwana kondoo. Tumia damu ya Yesu hapo ulipo, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, imarisha miguu yako, tumia damu ya Yesu, komboa hatua zako, komboa miguu yako, komboa nafsi yako kwa damu ya mwana kondoo. Komboa miguu yako, komboa hatua zako, komboa miguu, komboa, komboa. Imefungwa na wachawi, imefungwa na wachawi. Fungua miguu yako, fungua miguu yako. Magonjwa ya miguu toweka. Miguu inayosikia ganzi, hiyo ganzi ya miguu vunjika. Rakapaseketapapa. Mwingine wamemtegea miguu avunjike ili asipige hatua. Mwingine wamemtegea ajali avunjike miguu. Leo hiyo ajali waliitegea kwako na warudishia wenyewe walioitega kwa jina la Yesu Kristo. Fungua miguu yako, fungua miguu yako, fungua hatua zako, ndio ukastawi, ukapate safari za mafanikio, ukapate safari za mafanikio, uanze kutembea, uanze kufungulia miguu, uanze kuzunguka kwenye safari za mafanikio, uanze kuzunguka kwa ajili ya Bwana, uanze kuzunguka kwa ajili ya mafanikio, uanze kuzunguka kibiashara na upate faida. Miguu yako naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Rasakapayanda kapohia zayatakalamayando robosaka sharaka maya ntarabosi alinamaka rimosaka yandarabo yalinamasiha daraboshe zayantakalirabo yananamaka shaka paseteriamaka rabo yandarabaka yandorobosia ramayanda rashaka yandaka barabosi remaka yashiriamaya robosa yantakababarabosa lisakapabaraboya yandarabarabosa lishandakabarabosa yendereboka linamaya sharika maya ntarabosi yalinamaya rikosaya takabaya ndaraboka yeria marababurirabasa. Ayubu 33 mstari wa 11. Haleluya. Ayubu 33 mstari wa 11 anasema, ulitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote uyapeleleza. Uitia miguu yangu katika mkatale, miguu yako wanaifunga katika mkatale, alafu mapito yako ya miguu wanayapeleleza. Ukianzisha jambo wanapeleleza namna ya kukuangusha. Aha, wanakupeleleza namna ya kukufilisi, wanakupeleleza namna ya kukuangusha. Ndio wale watesi, wale waganga, wale wachawi wanakupeleleza miguu yako, wanakufunga usipige hatua. Umefanya kazi serikalini miaka 30 uone kitu, umefanya miaka 10 uone kitu, kumbe wamekufunga kwenye ulevi, Wamekufunga kwenye uzinzi, wamekufunga kwenye hasara, wamekufunga usistawi, wamefunga miguu yako. Leo nafungua hiyo miguu kwa jina la Yesu. Raka pase yeta raboya. Amen. Anasema hivi, unitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote uyapeleleza. Kwa hiyo miguu yako inatiwa katika mkatale. Unabuni biashara wapi? Unatia na matangazo wapi? Kumbe umefungwa. Unaenda kwa mganga naye anakudanganya, anakula fedha yako. Shutuka. Mgeukie jirani yako sema shutuka. Raka pasetiriamaka raka paparabosi ya namaya. Zaburi 8. Haleluya. Zaburi 8 mstari wa 4 na 7. Zaburi 8 mstari wa 4 na wa 7 anasema, mtu ni kitu gani umkumbuke, hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Sasa kama Mungu amevitia chini ya miguu yako, mbona havionekani? Mbona wachawi ndio wanaovimiliki? Kumbe hujawapiga kisawasawa, kumbe hujawafyeka. Ndio kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, aha, ndege wa angani, na yani vitu vyote vimetiwa chini ya miguu yetu. Hata wale wachawi wako chini ya miguu yetu, washirikina wote, mapepo yote yako chini ya miguu yetu. Haleluya! Na mali ya mkusaji huwa ni akiba ya mwenye haki. Kwa utambue kwamba vitu vyote vimetiwa chini ya miguu yako. Unayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unayo mamlaka, unayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, Zaburi 9:15. Zaburi 9:15 nasema, mataifa wamezama katika shimo walilolifanya. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya. Ehe. Kwa wavu walioficha imenaswa miguu yao. Kwa wavu walioficha imenaswa miguu yao. Kwa hiyo wamekutengenezea dawa, wamekutengenezea mtego ili miguu yako inaswe, usistawi, usijenge nyumba, usinunue gari, usiwe na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wavu wameuficha, aidha ni ndugu wachawi, ndugu washirikina, au ni marafiki zako wachawi, wamejificha kwenye kivuli cha hekima na cha urafiki. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, fyeka adui yoyote aliyekufichia wavu, aliyetega mitego, fyeka adui yoyote. Utashangaa ni mtu wa jirani, ni mtu wa karibu. Fyeka, haijalishi ni baba, ni mama, ni shangazi, ni mjomba, ni mtoto, ni ndugu, fyeka. Ni mfanyakazi mwenzako, ni bosi wako, fyeka. Maadamu ametumia ushirikina. Anasema hivi, mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, wamefanya shimo ili wakutumbukize kwenye miguu yako. Kwa wavu walioficha imenaswa miguu yao. Imeandikwa, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, abiringishaye jiwe litamrudia mwenyewe. Ndiyo, anza kuomba sasa. Aliyekuchimbia shimo la hasara mtumbukize mwenyewe. Wametuchimbia aliyechimba shimo la hasara na mtumbukiza mwenyewe. Aliyechimba shimo la ajali na mtumbukiza mwenyewe. Aliyenifichia wavu ili uninase, nasema miguu yake ndiyo ikanaswe kwa jina la Yesu Kristo. Miguu yao ndiyo ikanaswe. Wamechimba shimo watumbukie wao, na komboa miguu yangu kwenye hiyo mashimo na watumbukiza wao. Na komboa miguu yangu, na komboa hatua zangu kwa damu ya mwana kondoo, na komboa hatua, na komboa hatua, na komboa maisha yangu, na komboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achimbia shimo atatumbukia mwenyewe. Wamenichimbia shimo la hasara, wamenitegea wavu ili ninase miguu yangu nisistawi. Huo wavu waliouficha, huo wavu walioutega ukawanase wao kwa jina la Yesu Kristo. Wametega majini, wametega mapepo yakawanase wao kwa jina la Yesu Kristo. Rakapaseketa rishandaka barababa rika barabasaya rarubaboria rimarabusa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Usisahau kushare ujumbe huu kwa wale wapendao. Shalom, shalom, shalom.